Kuna matope. Simwambie Sparky aende ajiumbie mwanamke mwenye anataka. Huh? Me, I don't use anyone's cash. I use my own money. Najua kutengeneza pesa. Ama huyo jamaa ako na bipolar na amsemi. Hebu nielezeni kuhusu bipolar. Maybe anaweza kuwa anahitaji psychiatrist appointments na sijui. I can offer hata nimpeleke. 'Cause anyway, I don't understand how someone can just wake up alafu aanze tu kuhate. You hate on your mother, you hate on your wife, you hate on your sister. Like really? Huh? Sparky wa eyebrows, kama unajisikianga kuwa mwanaume, kuja hapa tukutane. I'm here. I'm here for you. Kuja. Kuja baba, kuja. It's one of us here. Leo mmoja wetu ndo atalala kwa hiyo nyumba na mwingine atoke. Sasa huyu mwenye ananiambia nimpigie simu, nampigia simu tuongee nini? Kwani alini disrespect kwa simu? Si alini disrespect mbele yenu? That's why I'm here. I'm addressing this where he brought the energy. Si alienda live kuni address. So I'm here also kwa live ni muaddress mbele yenu nyi wote, ni muanike mbele yenu nyi wote. Anifanyie chenye anataka if he feels he's a man enough. Fikishieni Sparky hii report. Wale bloggers mko hapa, mumfikishie, mwambie point number 1, I hustle for my own money. Point number 2, I don't depend on a man on anything. I can do everything by myself. Point number 3, mwambie fame inaishanga, hata ishi akiwa na fame. Probably 3 years from now, we'll have another person doing that microblading better than he does it. Point number 4, asiwahi nitaja mahali. Point number 5, kila mwanamke hapa ajue maana ya kuwa na pesa yake. 'Cause kama si pesa yangu, sijui ningeitwa nini. But get it right from me. Pesa ya mtu, hata kama ni shilingi 2, ni tamu sana. Pesa ya mwanaume hakuna mahali itakupeleka. The disrespect will always be loud. Bye. I know how to work. Mimi sijavunjika mahali. Mimi si kiwete. No. I am not disabled anyhow. I can still work with or without him. I'll still feed my babies. They'll still school and he knows that too well. Mimi kiburi ya mwanaume iwezi nifanya ati niende chini. Naenda chini nini? Kwani mimi nimewekwa? Mimi sijawekwa na mtu. Sijawekwa na mtu mimi. Hata hiyo nyumba tunaishi naweza ilipa a whole year. Oh, ati alikuwa drunk. So mtu akiwa drunk anakuja kudisrespect wanawake. Mimi nayo hata ni disrespect. Mwenye anamuona kwenye yako mwambie akuje. Mwambie akuje tumalize hii vita hapa. Mahali tu yeye mwenyewe alianza. The only people who will make me ni kwetu kama mtu ana akili ni watoto wenye nimezaa. Lakini mwanaume mkubwa, oh la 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 la, no. No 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 no. Watoto wangu tu ndio wanaweza nifanya nitoke na wazimu. Lakini mwanaume mkubwa mwenye nimepata akiwa na makende mbili, ai zi. Much less kwanza mtu ana ndevu. Oh my goodness. Wacheni kuniambia ni muache, kwani mmeanza kumhurumia tena? Na muacha nini? The disrespect was so loud. Ilikuwa loud sana. Okay, kama unasikia unataka kumtetea we, pambana na yeye, but mimi nitakutana na yeye hapa hapa. Wenye wanasema na clout, I don't do that. Ever seen me on mahali kwa social media? Mwenye amesema nime clout chase na clout chase.